Huko Ol Kalou ambapo tuko na uchaguzi mwezi huu, na kulingana na zile information nimeweza kupata hivi after maoni ya mwananchi kuchukuliwa ground iko namna hii. Weza kukua pamoja na mimi kuanzia sasa mwanzo wa video hii na mpaka mwisho wa video hii, ukaweze kuona mahali ambapo maoni ya mwananchi imefika kati ya kina Rigathi Gachagua, William Ruto, Matiang'i, yani kati ya Rigathi Gachagua na William Ruto, wale ambao wanaowania ujumbe katika by election ya sasa hivi. Kuna wengi pia wa Jubilee, wa PNU na wengine wengi, lakini wenye wako na influence sana ni kati ya UDA na DCP. Hebu kuwa na mimi kutoka sasa hivi mpaka mwisho. Na tena msikizaji, nakukumbusha ukaweze kulike, ukaweze kusubscribe na ukaweze pia kucomment video hii ili iweze kufikia watu wengi na tuweze pia kufundishana. Nitaweza kuwawekea hii video muweze kuona, tuanze kuona maoni ya mwananchi vile inavyochukuliwa mjini Nyandarua.
Ol Kalou, who they'll elect as their MP.
Kati ya huyu Kigwa, Muchina, Ngotho, Muchiri na Mathenge, yupi unaweza taka awe mjumbe wako kwa maoni yako?
Huyu Ngotho.
Ngotho, asante sana.
The first vote has gone to Sami Kamau. Let's take 50 votes and see who is gonna win.
Hapa kwenu, kati ya hao wote watano, yupi unaweza taka awe mjumbe wako?
Afadhali huyu.
Afadhali Kamau?
Afadhali huyu.
Asante kwa maoni yako. Thank you so much. Yupi unaweza taka awe mjumbe wako?
Mimi nataka mtu anaitwa Samuel Ngotho.
Samuel Ngotho, asante kwa maoni yako bro.
Hata watu wametoka pale kwake kunywa chai.
Mtazamaji, ni maoni ya
Wow.
Tulikuwa tunakunywa chai na mkate.
mwananchi inachukuliwa kwa sasa ya kwamba sasa hivi
Hata walevi siku hizi wanakula. Huyu ndio tunatambua.
Excuse me mama.
mtu ambaye anaitwa
Naweza kuuliza swali moja tafadhali? Nakuuliza hapa kwenu kati ya Kigwa, Muchina, Kamau, Muchiri na Mathenge, yupi unaweza taka awe mjumbe wako hapa Ol Kalou?
huyu wa DCP wanashindana sana na huyu wa UDA anaitwa Muchina na wa DCP.
Yupi unaweza taka awe mjumbe? Nipe mmoja tu.
Unajua, hapana, mimi sitaki mtu kwa sababu mimi niko na shida yangu.
Oh. Oh. Sawa, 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 asante. Naomba nikuulize swali tafadhali. Nakuuliza hivi hapa
Wa DCP ambaye anaitwa Kamau Ngotho.
Hapa Ol Kalou kati ya Kigwa, Muchina, Ngotho, Muchiri na Mathenge, yupi unaweza taka awe mbunge wako kati ya wote kabisa?
Kwa sasa mtu wa DCP amefikisha kura 3 na wa Jubilee ako na 0 na wa UDA ako na 0 pia.
Eh? Hauwajui? Ah, okay, sawa. Hapa kwenu Ol Kalou kati ya Kigwa, Muchina, Ngotho, Muchiri na Mathenge, yupi unaweza taka awe mbunge wako hapa?
DCP ako na 3, PNU ako na 0 na huyu mwingine naye Mathenge pia naye ako na 0.
Mimi nikiulizwa, unaona huyu
Huyu Kamau.
Hebu tuendelee kukaa pamoja
huyu na Mungu
Ako sawa.
tuweze kuona
mbele. Ako sawa kabisa.
Na Mungu, na Mungu mbele.
vile ambavyo kura ya mwananchi huku ground inatoka, kwa sababu tumezoea kupiga kura, tunaambiwa sasa hivi kumekuwa na by elections mingi, tunapiga kura tunasikia hey, DCP wameshindwa na vile wamekuwa na influence mingi, tunapiga kura tunasikia hey, opposition wameshindwa na vile wamekuwa na
Asante. Bro, naomba nikuulize tafadhali. Nakuuliza hivi, hapa kwenu kati ya hao wote Kigwa, Muchina, Ngotho, Muchiri na Mathenge, yupi unaweza taka awe mbunge wako? Wow! Asante. Thank you so much. Aya, acha tuulize Wakenya wengine. Yupi unaweza taka awe mbunge wako?
Hii ndio kiongozi.
influence. So huwa tunashangaa wakati mwingine wameshindwa aje na wameshindiwa wapi.
Ndio kiongozi Kamau. Asante kwa maoni yako bro. Yupi unaweza taka awe mbunge wako kwa maoni yako?
Kwa sasa tunachukua hii ambayo ni maoni ya mwananchi ground
Sababu serikali iko na maendeleo.
Serikali.
kabla tupige kura mwezi huu.
O, ni Samuel Muchina. Asante bro. Thank you. Bro, naweza kuuliza? Nakuuliza hivi, hapa kwenu kati ya hao wote Kigwa, Muchina, Ngotho, Muchiri na Mathenge, yupi unaweza taka awe mbunge wako kwa maoni yako?
Kwa sasa mtu wa UDA amepata kura moja ambaye ni Muchina,
Yeyote.
na mtu wa DCP
Yoyote.
Sasa serikali iko na maono kuleta maendeleo.
Kamau Ngotho ako na kura 6.
No, lakini hiyo maendeleo sioni hata itakubalika hii miezi 8. Lakini serikali tutaiangalia.
So ni nani tu, nani?
Tuweka Muchina.
Muchina. Asante kwa maoni yako. Si umesema Muchina?
Huyu Ngotho, Ngotho.
Nani? Ngotho.
Ngotho.
Oh, asante.
Weka Ngotho.
Ngotho. Asante sana.
Ndio huyu tuone hata yeye atatuinua kidogo.
Asante.
Asante.
Sa, naomba nikuulize tafadhali.
Naona ya kwamba Muchina ameweza kupata kura ya pili na mwenye kumpa kura ya pili
Nakuuliza hapa Ol Kalou kuna Kigwa, Muchina, Ngotho, Muchiri na Mathenge. Kwa maoni yako, yupi unaweza taka awe mbunge wako?
amekosea, hajapata kura ya pili.
Kwa wote kabisa. Kamau.
Huyu mzee alikuwa anafanya definition yake, mwenye amewekewa hiyo kura ni mtu wa DCP ambaye alikuwa anamaanisha mtu wa DCP ndiye angempa, kwa sababu mtu wa UDA
Wow. Asante sana. Swali tafadhali. Nakuuliza hivi, hapa kwenu Ol Kalou kati ya Kigwa, Muchina, Ngotho na Muchiri na Mathenge, yupi unaweza taka awe mbunge wako wewe mwenyewe?
Ni Ngotho.
angempa, lakini kwa sasa ana maendeleo
Ngotho. Asante, asante. Thank you.
So far, 10 votes done.
kabisa.
Muchina 1 and Sammy Ngotho 9.
Bado tunaona Kamau Ngotho anaendelea kuongeza kura zake, zimefika 8,
Let's keep voting.
Yupi unaweza taka awe mbunge wako?
na mtu wa UDA ako na kura 1 na wengine wako na 0 wote.
Nani? Kamau, asante kwa maoni yako. Thank you. Hapa Ol Kalou, kati ya Kigwa, Muchina, Ngotho, Muchiri na Mathenge, yupi unaweza taka awe mbunge wako?
Yes, mpaka hapo tuko na kura 9 kwa 1.
Kamau Ngotho, asante. Excuse me, sir. Can I ask you a quick question? Of all these people, Kigwa, Muchina, Ngotho, Muchiri and Mathenge, who would you prefer to be your MP?
DCP 9, UDA 1. Hiyo ni maoni ya mwananchi mtazamaji.
Samuel, thank you for your opinion. Hapa Ol Kalou, kati ya Kigwa, Muchina, Kamau, Muchiri na Mathenge, yupi unaweza taka awe mbunge wako? Kati ya wote kabisa. Sorry?
Douglas.
Huyu sasa Kamau. Asante, thank you. Who would you love to be your MP? Kati ya Kigwa, Muchina, Ngotho, Muchiri na Mathenge. Kamau, asante, thank you. Of all these people, Kigwa, Muchina, Kamau, Muchiri na Mathenge, who would you love to be your MP?
Of course, Kamau Ngotho.
Of course.
Yes. That is direct.
Asante. Kigwa, Muchina, Ngotho, Muchiri na Mathenge, yupi unaweza taka awe MP?
Hapa sawa.
Kamau.
Bado tunaendelea kutoa maoni ambapo DCP bado imeendelea kuongoza.
Asante, asante. Kigwa, Muchina, Ngotho, Muchiri, Mathenge. Kamau.
Tuweze kuwa pamoja, tuweze kusikia bado, tuweze kusikia na kuona vile ambavyo serikali inashindwa na
Asante. Excuse me, sir. Kati ya Kigwa, Muchina, Kamau, Muchiri na Mathenge, yupi unaweza taka awe mbunge wako?
Si huyu.
chama cha
Nani?
Si kama huyu.
Kamau.
DCP Ol Kalou. Hii
Asante sana.
Unajua mimi.
uchaguzi tunaingia huu mwezi tuko by election.
Wewe unasikia Prophet Daniel?
Unasikia?
Ushasikia mimi nimeingia Kenya safari karibu
Hii ni mashindano kati ya
Oh,
nne mpaka siku ya
DCP
wow.
Kibaki,
na UDA.
Congratulations.
mpaka siku ya Kibaki, mpaka siku ya Uhuru. Mimi Jogoo House, Jogoo House.
Kwa sasa mtazamaji, tunaona DCP wameongoza na
Wow.
Lakini yangu iko kwa Prophet Daniel.
kura 17, bado UDA wako na kura 2.
Mimi naendaga kwenu.
Oh.
Hata sasa nikitaka kufikia mkubwa, saa zile kuna madaraka mashujaa.
Na bado mnaweza sikia Ol Kalou wameambiwa ndio wameshinda watu wa UDA.
Naenda chukua kadi B. Kadi yangu ya jukwaa, kwenda pale kwa jukwaa, unaona mtu yuko na kanzu ya white.
Mtashangaa wametoa kura wapi? Mtashangaa.
Ni mimi.
Excuse me, sister. Sister, swali moja tafadhali. Nakuuliza hivi, hapa kwenu kati ya Kigwa, Muchina, Ngotho, Muchiri na Mathenge, yupi unaweza taka awe mbunge wako kabisa?
Wananchi wanaelezea ya kwamba ni kwa nini anampenda huyu, ampendi huyu, anampenda huyu, ampendi huyu, na ni kwa nini na atampigia huyu
Kamau Ngotho, asante kwa maoni yako. Thank you.
So far, 20 votes done.
mwenye ako na wakati.
Muchina 2 and Sammy Kamau 18. Let's keep voting.
Kaka, nikuulize swali. Au uko na mbio? Asante. Mama, naweza kuuliza swali? Excuse me, sir. Naomba nikuulize swali tafadhali. Nakuuliza hivi, hapa Ol Kalou kati ya Kigwa, Muchina, Ngotho, Muchiri na Mathenge, yupi unaweza taka awe MP wako? Kati ya wote kabisa. Kamau. Asante kwa maoni yako.
Na wengine wanaomba maoni ya kura ya mwananchi.
Thank you. Yupi unaweza taka awe mbunge wako? Kwa maoni yako, no judgment, mwenye unataka.
Okay.
Kati ya wote watano.
Kati ya hao watu wote watano,
Nitaandika, niambie.
Mimi nataka Kamau.
kulingana na roho, kulingana na roho na vile roho anaongea, Kamau ako sawa, kwa sababu ile inafanya nikuwe na uhakika iko sawa.
Kamau.
Unajua tumebakisha miezi ngapi? Miezi 8.
Miezi 8, si ndio?
Tunataka Kamau aende hata yeye ajijenge, kwa sababu kwa saa hii ground vile iko, hiyo ni sure bet.
Kuna Kigwa, Muchina, Ngotho, Muchiri na Mathenge. Wewe kwa maoni yako, kati ya hao wote watano, no judgment, yupi unaweza taka akiwa mbunge wako? Kati ya hao wote watano. Kwa maoni yako.
Kwangu.
Muchina. Asante kwa maoni yako. Can I ask you a quick question tafadhali?
Bado wananchi wanaendelea kutoa maoni.
Nakuuliza hivi, of all these people, who would you love to be your MP? Muchina, asante. Very quick question. Of all these people, Kigwa, Muchina, Ngotho, Muchiri na Mathenge, who would you love to be your MP?
Yes, wanajadiliana ni nani wanaweza mpea.
Utafurahia nani akiwa MP wako?
Mimi siwajui.
Kati ya hao wote kwa maoni yako, Kigwa, Muchina, Kamau, Muchiri na Mathenge, yupi unaweza taka awe mbunge wako?
Kamau Ngotho.
Kamau, asante. Of all these people, Kigwa, Muchina, Kamau, Muchiri and Mathenge, who would you love to be MP?
Mtu wa UDA amefikisha kura 4 na mtu wa DCP ako na kura 20.
Kamau, asante sana. Yupi unaweza furahia akiwa MP wako?
Mchina ako na kura 4
Muchina, asante. Of all these people, ni wenu hapa Ol Kalou.
na Kamau Ngotho ako na kura 20.
Kigwa, Muchina, Kamau, Muchiri na Mathenge, who would you love to be your MP? Wote kabisa.
Wote kabisa.
Wote kabisa kwa maoni yako.
Mi bado sijaamua kabisa katikati yao wawili.
Ehe. If you were
Huyu ni Mori Nzenza, huyu ni mtu wetu bado. Sasa hapo nikifika hapo nitajua.
So if you were to make a decision, yupi unaweza furahia akiwa MP wako? Yupi unaweza taka awe MP wako?
Huyu.
Kamau, asante kwa maoni yako.
Eh.
Hapa Ol Kalou, kati ya Kigwa, Muchina, Kamau, Muchiri na Mathenge, kwa maoni yako wewe, kati ya wote watano, yupi unaweza taka awe mbunge wako? Kamau, asante kwa maoni yako. Thank you. Naomba nikuulize swali tafadhali. Kigwa, Muchina, we songa, hauna miaka mingi. Kigwa, Muchina, Ngotho, Muchiri na Mathenge, yupi unaweza furahia akiwa MP wako?
Kuna wenye nakubali kuulizwa na wengine wakubali.
Kamau.
That is their opinion, they are right.
Asante, asante kwa maoni yako. Nakuuliza hivi, Kigwa, Muchina, Kamau, Muchiri, Mathenge.
So don't judge others sababu wanakataa. Achana nao waweze kukataa.
Oh, wow, asante.
They are right, they are right.
MP?
Huyu wa DCP.
Kamau. Asante. Thank you so much. Naomba nikuulize swali moja rahisi tafadhali. Nakuuliza hivi, hapa Ol Kalou kati ya Kigwa, Muchina, Kamau, Muchiri na Mathenge, yupi unaweza taka awe mbunge wako?
That is their democratic right. Kukubali na kukataa.
Mimi ni wa mbali, sisi ni wa Ndaragwa.
Oh, okay, sawa. Excuse me, professor, can I ask you a quick question tafadhali? Tafadhali. Okay, sawa. Hapa Ol Kalou kati ya Kigwa, Muchina, Kamau, Muchiri na Mathenge, yupi unaweza taka awe mbunge wako? Kati ya wote?
DCP wako na kura 26, UDA wako na kura 5.
Oh, wewe si wa huku?
Mimi ni wa huku.
Mwenzangu, mtazamaji, unaniambia UDA watapitia wapi?
Lakini bro, lazima unajua mtu. Muchina.
Wataweza kupita wapi?
Asante basi, asante kwa maoni yako. Hiyo ilikuwa hivyo tu, mtu aseme mwenye anataka.
Hawawezi kabisa.
Asante. Hapo Ol Kalou kati ya Kigwa, Muchina, Kamau, Muchiri na Mathenge, yupi unaweza taka awe mbunge wako?
Hii ni habari ambayo imeweza kuchukuliwa siku ya leo dhidi ya Rigathi Gachagua na William Ruto Mlimani
Mimi hata sifuatiliangi.
Oh, kati ya Kigwa, Muchina, Kamau, Muchiri na Mathenge, yupi unaweza taka awe mbunge wako?
kupima nguvu zao.
Wapi wa Jubilee?
Si ndio huyu?
Huyo.
Kigwa. Asante.
Unye kila siku.
Asante.
Wewe nakufollow.
Yupi unataka awe mbunge wako hapo? Ukisema mimi ni Ol Kalou, mbunge wangu ni fulani, utakuwa unataka awe nani?
Mtazamaji, tunapoendelea kuona matokeo na kuomba ukaweze kusubscribe, ukaweze kulike,
Kati ya Kigwa, Muchina, Kamau, Muchiri na Mathenge.
Huyu.
pia share this video and comment about matokeo unayoyaona.
Huyu Muchina. Oh, asante kwa maoni yako. Of all these five people, Kigwa, Muchina, Ngotho, Muchiri na Mathenge, who would you like to be your MP?
Usisahau kulike na kusubscribe.
Muchina.
Muchina, asante kwa maoni yako. Kigwa, Muchina, Kamau, Muchiri na Mathenge, yupi unaweza taka awe mbunge wako?
Kamau.
Kamau. Asante kwa maoni yako. Kigwa, Muchina, Kamau, Muchiri, Mathenge, nani unataka awe MP?
Si huyu.
Kamau.
Kamau Ngotho.
Asante. Mama, naomba nikuulize swali tafadhali.
Kuna customer ananingojea.
Oh, sawa, asante. Kwa maoni yako wewe mwenyewe, yupi unaweza furahia kutaka awe MP wako kati ya wote kabisa?
Muchina.
Muchina. Asante kwa maoni yako. Thank you. Kati ya Kigwa, Muchina, Ngotho, Muchiri na Mathenge, yupi unaweza taka awe mbunge wako? Kamau. Asante. Yupi unaweza taka akiwa mbunge wako?
Sasa sisi tuko wapi?
Kamau. Asante. Kati ya Kigwa, Muchina, Kamau, Muchiri na Mathenge, yupi unaweza taka awe mbunge wako?
Kwa sasa hivi Jubilee wameweza kupata kura moja.
Muchina. Asante kwa maoni yako. Kati ya Kigwa, Muchina, Kamau, Edwin, Muchiri na Edward Mathenge, yupi unaweza taka awe mbunge wako?
DCP wamepata kura 29 na UDA wako na kura 9. Tunaenda mpaka
Kamau Ngotho.
Kamau Ngotho.
kura 50 out of 50, tuone wote watakuwa na ngapi na nani atakuwa ameongoza katika kura za Ol Kalou uchaguzi unaokuja.
Asante kwa maoni yako bro. Nataka awe mbunge wako, aende bunge kukuwakilisha wewe.
Hiyo ni siri yangu.
Oh, siri. Ah, kama unataka iwe siri, hiyo iko sawa, hatuna tatizo.
Na ninamuona hapa.
Lakini wewe tuambie.
Hiyo ni siri yangu.
Oh, sawa. Juu sasa sisi tulikuwa tunataka kusikia sauti ya mwananchi. Kamau Ngotho. Asante. Kati ya Kigwa, Muchina, Kamau, Muchiri na Mathenge, yupi unaweza taka awe mbunge wako?
DCP.
Wa DCP Kamau. Asante kwa maoni yako bro. Who would you love to be your MP? Kamau. Asante kwa maoni yako. Thank you. Who do you love to be your MP? Kati ya wote kabisa.
Watu wengi hawapendi kutoa maoni, wako na uoga,
Kati ya wote kabisa. Kamau. Asante kwa maoni yako bro.
lakini bado kama huyo mama unaona hapo anasema ya kwamba hiyo ni siri yake, hataki kusema, lakini mwisho mwisho ameweza kumpigia mtu wa DCP kura.
Yupi unaweza taka awe mbunge wako? Ngotho. Asante sana. Yupi unaweza taka awe mbunge wako? Wewe mwenye unataka. Vile unataka kati ya wote kabisa.
Yes.
Anyone.
Okay. Tunaweza taka, okay, kutegemea, unaona kulingana na nini inaitwaje? Mwenye ako na agenda, mi naona Muchina.
Ndo ako na agenda. Asante kwa maoni yako. Thank you. Excuse me my sister. One quick question tafadhali.
Bado DCP Kamau Ngotho ameweza anaendelea kuongoza, ako na kura 36.
Nakuuliza Kigwa, Muchina, Kamau, Muchiri na Mathenge. Who would you love to be? Muchina. Asante. 49 votes cast.
UDA wako na kura 10
Just one vote to go.
na Jubilee wako na kura 1, na hao wengine PNU na Mathenge pia wako na 0-0.
Dadangu, naomba nikuulize swali moja rahisi tafadhali. Nakuuliza hivi, here in Ol Kalou, Kigwa, Muchina, Kamau, Muchiri na Mathenge, who would you love to be your MP?
Maoni yako ni gani mtazamaji wa video hii, uweze kusema, uweze kutoa maoni yako kuhusu uchaguzi wa Ol Kalou mwezi huu wa 7.
Of all of them. Kamau. Asante. Voting done. Here are the results. Edwin Muchiri, 0 votes, 0%.
Kwa wenye wajui, by the way, kuko na by election mwezi wa 7 kumchagua MP wao
Edward Mathenge, 0 votes, 0%. Wilson Kigwa, 1 vote, 2%. Samuel Muchina, 12 votes, 24%.
after Kiaraho kuaga dunia.
And finally, Sammy Kamau, 37 votes, 74%.
Wamesema ya kwamba wanamtaka kiongozi mwingine na wanasema ni wa DCP ambacho ni chama kimeongozwa na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua So kwa sasa mtu wa UDA ndiye wa pili na mtu wa kwanza ni mtu wa DCP na kura 37, na wa UDA ako na kura 12, na DCP naye ako na kura, ndiye ameongoza.
Through the powers vested in me by the people of the internet, I now declare that the next member of parliament, Ol Kalou constituency,
Kwa sasa mtu wa DCP ndiye ameongoza, wa UDA ndiye wa pili na ndiye ameweza kuongoza. Kwa sasa tumeweza kuona katika huu uchaguzi mtu wa DCP ameongoza na 74%, akafuatiliwa na mtu wa UDA akafuatiliwa akiwa na kura 10 na akafuatiliwa na mtu wa Jubilee. Kwa sasa tumeweza kuona, mtazamaji, UDA wameshindwa upande wa Ol Kalou. Kwa sasa tunangoja kuona uchaguzi mwenyewe ni akina nani wataweza kushinda. Je, unaona kama DCP wataendelea kushinda mpaka uchaguzi mwenyewe ama UDA watawashinda siku ya uchaguzi? Maoni kwa comment section. Ni asante kwa kuwa pamoja na sisi, uweze kubarikiwa. Kumbuka kusubscribe, kulike, pia kucomment. Asante sana, karibu sana GTR.